Basi nikawaona Jasmine na Zaituni wakiwa wanacheka sana kwa kejeli, huku mikononi mwao wametapakaa damu, na wakaniambia kwamba majini awasalitiani na awadhuriani. Ulihisi mimi na Zaituni tunaweza tukadhuriana? Alisema Jasmine. Huku nilikuwa naomba msamaha, maana walikuwa wametapakaa damu, alafu kulikuwa na nyoka wakubwa sana. Basi wakiwa wanisogelea wakaniambia, ulijidai mjanja kuwa na mwanamke mwingine ukasahau mali na utajiri ambao tumekupatia. Sikumwangalia vizuri Zaituni. Nilipomwangalia Zaituni vizuri, nikakuta ameshikilia kichwa cha mpenzi wangu ambaye anaitwa Halima. Nafsi yangu iliniuma sana na niliumia sana. Nilipiga kelele kwa kulia kwa ghadhabu kubwa sana. Lakini wakaniambia, adhabu ambayo tunakupatia hautakuja kuisahau maishani mwako. Na kweli adhabu ile mpaka leo siwezi kuisahau. Basi nikajikuta nipo kwenye chumba kimoja ambacho chumba kile kilikuwa na nyoka juu ya dari wapatao 7. Lakini kulikuwa na nyoka mkubwa ambaye ana vichwa vipatavyo 6. Wote wakawa wanafoka. Nyoka wale walikuwa wakitema siafu wakubwa sana, ambao siafu wale walining'ata mwili wangu nikawa na madonda mwili mzima. Basi asubuhi yake kuna jini mmoja mwenye mapembe marefu sana akafungua mlango na kunipeleka mahali ambapo ni kama jangwa. Kwa mbali nikaona Jasmine na Zaituni wakinikaribia na wakaniambia, hata ukipiga kelele hakuna mtu yeyote ambaye hatakusaidia. Unakumbuka alimuita mchungaji akatutesa na sisi tukateseka tukaungua moto? Hiyo ni adhabu yako ya kwanza ambayo tumekupatia. Bado zingine 3. Alafu ukimaliza hizo adhabu ndipo tutakuacha. Nafsi yangu na moyo wangu uliniuma sana. Na nikawaambia, basi naomba munipatie hata maji ya kunywa, nahisi kiu. Walicheka sana. Basi ghafla bin vu wakaja wale wabibi wawili wa mara ya kwanza na mara ya pili. Wakaniletea kibuyu ambacho kilikuwa na damu, wakaniambia kunywa. Sikuwa na jinsi. Basi nikanywa. Walicheka sana wote wanne, yani wabibi wale wawili, Jasmine na Zaituni. Wakaniambia, unakunywa damu ya mke wako Salima ambayo ulimpenda sana eh? Moyo wangu ulizidi kuniuma. Basi ndipo wakanipeleka kwenye gorofa kubwa sana. Wakaniambia, hii ni adhabu yako ya pili, bado mbili zingine. Basi nikamuona jini mmoja ambaye alikuwa ni mrefu zaidi, ameshika mjeredi mkubwa na kunianza kunichapa viboko na kudondosha chini ya gorofa. Nilipofika chini nilihisi kama mtu ambaye ana mwili, maana kila sehemu ya mwili wangu ulishika ganzi. Basi nikawambia Jasmine na mwenzake Zaituni, ikiwezekana waniue ili tu nipumzike, maana mateso yale ni makali zaidi. Basi wakanipa masharti, wakaniambia, unataka usipate maumivu tena? Nikaitikia huku nikiwa na hema kwa nguvu sana. Nikawambia ndiyo, nahitaji. Wakaniambia basi inabidi utuoe sisi wote wawili. Moyo wangu uliniumia sana, Nikasema nikiwaoa hawa masharti yatakuwa ni yale yale. Sikuwa na jinsi, nikawakubalia, japokuwa kimoyomoyo nilikataa. Basi walivyoniangalia wakaniambia, unatutania, tunajua hautaki na tunajua nini ambacho unakiwaza moyoni mwako. Basi Jasmine akasema, nileteeni kisu nimuonyeshe. Basi kuna mdada ambaye ni mzuri, lakini alikuwa ni binti wa makamo kama miaka 12 au 13. Akaleta kisu kikiwa kipo kwenye sahani, kikiwa kimevirigiwa na kitambaa cheupe. Basi Jasmine alivyochukua kile kisu, aliamuru watu na majini wengine wanifunge mikono yangu na miguu yangu. Basi alivyochukua kile kisu akanikata sikio langu. Kipindi nikiwa chini nalalamika sana, wakiwa wanacheka sana. Wakachukua lile sikio wakaliweka kwenye chungu kimoja. Wakaniuliza tena, unaweza kutuoa wote wawili? Nikawajibu ndiyo. Lakini moyoni mwangu sikukubaliana na wale, wakanikata sikio la pili. Basi nikawa ninajihisi si mtu au si binadamu. Nilipoteza fahamu kwa siku zipatazo 8. Nilipokuja kuamka na kuzinduka kupata fahamu, nikajikuta nipo nimelala kwenye majani huku nyoka mkubwa akiwa ananilambalamba mwili wangu. Nilishtuka, nilipiga kelele sana, lakini hakukuwa na mtu ambaye kunisaidia. Ghafla Jasmine na Zaituni wakaja tena. Wakaniambia, vipi, unataka chakula? Nilikuwa nahisi kiu na njaa kali sana, nikawaambia ndio. Basi sikujua mtu yule alipotokea akaniletea chakula. Ulikuwa ni wali na nyama, sikujua nyama gani. Nilipomaliza kula wakaanza kucheka tena na kuniambia, ninaona siku hizi umekuwa mtu ambaye unaweza kula nyama za watu. Naona umekula masikio yako mwenyewe. Nafsi yangu iliniuma sana, moyo wangu ulishtuka, na sikuwa na jinsi na sikuwa na kitu chochote cha kukifanya, kwa sababu wao walipenda kunifanyia vile. Nilijua naweza nikafanikiwa kutoka mazingira yale au sitoweza. Ni maswali ambayo mengi nilikuwa najiuliza. Basi Jasmine pamoja na Zaituni wakanichukua, wakaniambia umechoka sana. Basi wakanipeleka katika chumba kimoja chenye kiza kikubwa sana. Chumba kile kilikuwa na makelele mengi sana na kulikuwa na popo wengi sana ambao walining'ata mwili wangu. Masaa yapatayo 5 nilikuwa kwenye kile chumba, wakanitoa nje, mwili wangu ukiwa na vidonda vibichi vingi sana. Niliteseka sana. Basi akaja mtu mmoja aliyevalia mavazi meusi, akanimwagia maji. Maji yale yalikuwa na chumvi. Mwili wangu wote ulivimba na kuuma sana kwa kuwa nilikuwa na vidonda vibichi. Basi Zaituni akaja mwenyewe akaniambia, mali za majini haziliwi bure. Alikuwa ananiangalia huku akinipigapiga mashavu yangu. Basi baadaye wakaniambia, je, ungependa kuenda duniani au kubaki kuishi na sisi? Kwa jinsi ambavyo nipo, niliwaambia vyovyote mupendavyo, mimi niko tayari. Moyo wangu na nafsi yangu iliumia sana sana na si kidogo. Basi waliniingiza katika chumba kingine ambacho chumba kile kilikuwa na dhahabu nyingi sana na kilikuwa kinang'aa, kimepambwa vizuri. Nikakutana na bibi mmoja. Bibi yule sikumfahamu, hata sura yake sikumwangalia, maana alikuwa anang'aa sana. Alivalia mavazi meupe. Basi yule bibi akanifunika kwa kitambaa. Aliponivua kitambaa, Nikajikuta nimevaa nguo nzuri na maumivu yote yametoka.